Apandishe level ya imani. Tunaomba neno lako. Mtu ambaye ameshindwa, ikiwezekana baada ya neno lako akawe mshindi. Tunaomba neno lako baada ya mtu ambaye amelizwa machozi, ikiwezekana baada ya neno lako yule mtu akapokee kicheko na furaha mbele zako. Yule mtu ambaye moyo wake umeinama, tunaomba akapokee kuinuka tena. Mungu, wewe una imani. Imani yako umeipandikiza ndani yetu. Na ndani yetu Mungu kuna imani ya kwamba wewe unaweza. Tunaamini katika magumu yote yaliyotuzunguka, yote yaliyotuandama, ya kwamba Mungu unaenda kututoa. Nami nimeomba yote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja sema amen. Chapie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma Isaya 54, kitabu cha Isaya 54 kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya 54 kuanzia mstari wa kwanza pale. Nataka tusikie Biblia inasema nini pale.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Imba, wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu,
Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu.
maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa,
Watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko yeye aliyeolewa, Sikilizeni, neno linazungumzia yule ambaye anaona bado hana ndiye mwenye nacho kuliko yule anasema anacho.
asema Bwana.
Come on, sijajua kuna watu wananielewa mahali hapa.
Amen.
Anasema watoto wa yule aliyeachwa ni wengi kuliko aliyeolewa. Maana yake nini? Tunaweza tukazungumzia habari ya ndoa, lakini hatuko kwenye ndoa. Tunazungumzia watu wasio nacho, ndoa wenye nacho kuliko walio nacho. Kwa hiyo ninapozungumzia leo kwamba Mungu anaenda kutupa mpenyo, Mungu anaenda kutupa baraka, Mungu anaenda kutuinua, Mungu anaenda kutufanyia mambo makubwa, ninazungumzia ya kwamba Mungu anaenda kutengeneza mpenyo. Ninapozungumza mpenyo ninamaanisha nini? Ninapozungumza mpenyo ninaongea nini? Ninapozungumza mpenyo huwa nazungumza neno gani? Wana wa Israeli walipopita mahali pa maji, mahali pa bahari, mahali ambapo hapana njia, Mungu aliwatengenezea njia. Sasa ile njia ndiyo tunaita mpenyo. Come on. Anapokuja mtu mtumishi, mimi kila ninachofanya kieni, nachosema Mungu akupe mpenyo. Yawezekana watu wengi wanazungumza Mungu akupe mpenyo, alafu haelewi nini maana ya mpenyo. Lakini naposema Mungu akupe mpenyo, na maanisha Mungu akupe njia. Na Mungu anapokupa njia, maana yake anakupa majibu, anakupa furaha, anakupa kila kitu ambacho unachokitamani.
Amen. Amen. Amen.
Unaposema Mungu naomba nipe mpenyo wa biashara, maana yake Mungu akupi tu mpenyo wa biashara, njia ya biashara. Anakupa mtaji, anakupa mahali pa kufanya biashara, anakupa na watu wa kuja kwenye biashara, anakupa na connection ya kufanya biashara. Kama kuna watu bado hawajaelewa mahali hapa. Napozungumzia Mungu naomba niinue, Mungu nifungulie milango. Milango ndiyo mpenyo. Mpenyo maana yake ni milango. Mungu nifungulie milango. Come on. Baba nifungulie milango. Baba nipe mpenyo. Wana wa Israeli walipokuwa wanaondoka kwenye nchi ya Misri, Biblia inasema waliondoka kwa jeuri. Lakini walipofika mbele walikuta mlango wa kuondokea umefungwa. Mpaka watu waje na merikebu wabebe wawili wawili mpaka wavuke wote. Ilikuwa ni kufa kwao. Walikuwa ni wengi. Inawezekana merikebu moja ingepeleka bata tu, mbuzi tu, kuku tu na vinginevyo na kondoo tu. Lakini Mungu akasema hapana, kama mmetoka wote na mtafika wote. Na ndivyo ilivyo hata kama wewe ambaye upo kwenye ndoa, adui anasema mtaachana. Kama mmeanza safari wote na mtafika wote. Maana anasema ya kwamba yule aliyetasa, kama Biblia Bwana, yule aliyeachwa ndio mwenye watoto wengi kuliko aliyeolewa. Sasa Mungu alikuwa anazungumzia nini hapo? Alafu Biblia inasema asema Bwana. Anamaanisha ya kwamba wewe usiye nacho ndio mwenye nacho. Anamaanisha wewe ambaye unajiona huna leo ndio Unavyo kesho. Huyo ambaye anavyo leo vinaweza vikaisha leo, ila sisi ambao hatuna leo tuna imani na yeye ya kwamba atatupa kesho.
Amen. Amen.
Sisi ambao tunakata tamaa leo tunaamini kesho tunaenda kuinuka. Wewe ambaye unakucheka leo, kuna siku kesho yako inakuja, wewe ndio utawacheka wao.
Amen.
Maana anamaanisha kwamba sisi ambao tunalia leo ndio tunaenda kucheka kesho. Pokea kucheka kwa jina la Yesu.
Amen.
Endelea, Biblia inasemaje?
Tanua mahali pa hema yako,
Tanua mahali pa hema yako,
na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze.
ndiyo, usiwakataze.
Ongeza urefu wa kamba zako,
Ongeza urefu wa kamba zako,
vikaze vigingi vya hema yako,
vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana
kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto,
ndiyo na upande wa kushoto
na wazao wako watamiliki mataifa.
wazao wako watamiliki mataifa. Haleluya. Nazungumza na mzazi mmoja ambaye anaona watoto wake ni majobless. Nazungumza mtu mmoja ambaye anaona amezaa watoto maboga. Mungu anazungumzia wazao wako watatawala mataifa. Maana yake mataifa ni nini? Watatawala kila kitu kilichoko duniani. Watatawala watu waliopo duniani. Maana yake hata kama unaona kwamba umechelewa, kwa kuwa umekuja kusikia neno hili, wewe hujachelewa bali umewahi.
Amen.
Aliyechelewa ni yule ambaye saa hii yupo kaburini. Huyo ndo amechelewa. Kwa kuwa wewe uko hai, maana yake unaenda kuinuliwa kwenye watoto wako, unaenda kuinuliwa kwenye uzao wako, unaenda kuinuliwa kwenye biashara yako, unaenda kuinuliwa kwenye kazi ya mikono yako.
Amen. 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 Amen.
Natamka neno kwa watu 10 wanaonisikia saa hii ya kwamba Mungu akawainue pale mahali ulipofika mwisho, yeye Mungu akaanzishe upya.
Amen. Amen. Amen.
Pale mahali ulipochoka, yeye Mungu akakutie nguvu. Natamka neno katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Sema Yesu nifanyie miujiza leo.
Yesu fanyie miujiza leo.
Biblia inasemaje? Endelea.
Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa
Wataifanya miji iliyoukiwa kukaliwa na watu.
kukaliwa na watu. Usiogope, maana hatutahayarika,
Usiogope, maana hatutatahayarika, wala usifadhaike, maana hatutaaibishwa.
wala usifadhaike, maana hatutaaibishwa.
Nataka nizungumze na wale ambao wachawi wanaosubiri aibu kwenye maisha yako, wanaosubiri fedheha kwenye maisha yako, wanaosubiri uaibike, wanaosubiri uachike, wanaosubiri ufilisike, ya kwamba neno linasema hautaaibika. Nami natangaza leo kila aibu kwenye maisha yako haitarudi tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tunazungumzia aibu, tunazungumzia aibu, tunazungumzia hutaaibika tena. Sijui kuna watu wananielewa mahali hapa. Kuna watu wananielewa mahali hapa. Mungu anasema hutaaibika. Mungu anasema hutaaibika. Rudi tena huo mstari.
Usiogope, maana hutatahalika,
Usiogope, maana hutatahayarika.
wala usifadhaike.
Maana yake anazungumza hutahangaika wewe. Haleluya.
Amen.
Anazungumza kwamba hutahangaika wewe.
Wala usifadhaike, maana hautaaibishwa.
Wala usifadhaike, maana hautaaibishwa,
Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako.
kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako. Hapo nataka nizungumze na mtu mmoja, sijui kama ananielewa. Anapozungumzia, rudia tena huo mstari. Rudia tena.
Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako.
Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako. Endelea.
Biblia inasema pia shutumu ya ujane wako hautaikumbuka tena,
Ndiyo. Ndiyo. Hautaikumbuka tena,
kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiyo mkombozi wako.
kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndio jina lake. Ndiyo.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote,
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
maana Bwana amekuita kama mke uliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni kama mke wakati wa ujana.
Ndiyo.
Utupwapo, asema Mungu wako.
Ndiyo.
Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Ndiyo. Kwa rehema nyingi nitakukusanya. Haleluya. Mungu anazungumzia kwa rehema nyingi atakukusanya.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye neno, kwenye Biblia, Mungu alisamehe. Kuna watu walikuwa ni wauaji. Mungu alisamehe. Kuna watu walikuwa ni makahaba. Kuna watu walikuwa na kila aina ya tabia unayojua wewe duniani, inawezekana tunaisikia hujawahi kuiona. Lakini Mungu huyo huyo pia amewapa watu uhuru wa kusamehewa. Amewapa watu uhuru wa kusamehe wenzao na wao kusamehewa. Na ndio maana Mungu akasema pataneni nia zenu ninyi kwa ninyi. Na pia akasema Yesu ya kwamba msipowasamehe ninyi watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. Maana yake anazungumzia kwamba alikuwa anamaanisha watu ambao usiku na mchana wanajiona mimi sifai, wanajiona mimi si kitu, wanajiona mimi si lolote, wanajiona mimi si chochote. Mungu alichokuwa anamaanisha ya kwamba wewe unajiona si chochote, lakini wewe ni chochote. Maana yake unajiona wewe ni mwenye dhambi kwa kuwa umejua jina lake, kwa kuwa umekiri neno lake, wewe si mwenye dhambi tena. Na ndio maana Mungu akasema hapana, watu wao watajihesabia hatia mpaka lini? Hata akaachia damu yake ya thamani. Ile damu ya Yesu iliposhuka tu, ile damu ilikuja kuondoa hatia ya muuaji, iliondoa hatia ya mzinzi, ili aweze kutubu tena, aweze kuishi maisha matakatifu. Nami leo natangaza, yawezekana kuna mahali adui alipata mlango, kwa kuwa umesimama naye, natangaza kuinuka tena, natangaza kusimama tena, natangaza kuinuka tena, natangaza kusimama tena.
Amen. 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 Amen.
Kama unaamini sema ninapokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kuinuka tena.
Pokea kuinuka tena.
Napokea kuinuka tena katika jina la Yesu.
Pokea kuinuka jina.
Katika jina la Yesu. Napokea kusimama tena kuanzia leo, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, katika jina la Yesu sitaaibishwa tena kama wale maadui wanavyotamani niaibishwe mimi.
Pokea kusimama kuanzia leo. Iwe kwenye kazi.
Nami leo nasimama kinyume na hao wanaotamani aibu yangu. Ee Bwana Yesu, majira haya naja mbele zako, majira haya nasogea mbele zako. Mimi ni mtoto wako, ninatamani Bwana unipe neema yako, unipe neema yako. Hebu sasa kila mmoja nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu naomba nipe neema yako. Mwambie Bwana naomba nipe neema yako. Mwambie Bwana naomba nipe neema yako. Hebu sema na Mungu hapo ulipo. Raka saka rapa saka ya rapa saka raba babu shata.